Darajani.
Nazungumza na wewe ambaye hauna ajira na hauna mtaji.
Mtaji pia.
Sijui kama naeleweka vizuri statement au ni ngumu.
Hauna ajira, hauna mtaji.
Wala hauna mtaji.
Ndio tunazungumza na wewe.
Kipindi huna ajira wala mtaji, usikae tu ukishangaa shangaa na kuwaona wenzako wana bahati. Kumbuka hakuna kitakachobadilika kama wewe hautabadilika. Hilo kumbuka kabisa. Na miongoni mwa watu au hatua unayopaswa kuchukua ni kuanza biashara. Kama unataka chimbo la kuuza bidhaa kwa kuposti, basi jiunge kwa magrupu, jiunge kwenye vitu tofauti tofauti. Yani anza. Anza. Sasa chukua hatua hizi haraka ujinasue kimaisha. Hauna ajira, hauna mtaji.
Hauna mtaji.
Tunakutana kijiweni tu.
Ndio.
Ongea na watu.
Ongea.
Ongea na watu.
Sema.
Hauna ajira, hauna mtaji. Sasa kuna mbinu nataka nikupe ili ujinusue huko kutoka uliko. Mbinu ya kwanza nakwambia ongea na watu.
Na watu.
Acha aibu. Acha aibu kabisa.
Epuka aibu.
Epuka aibu. Kwa sababu fursa ziko kwa watu Lugano.
Ongea. Ndio.
Acha kujitenga kukaa nyumbani, nenda sikiliza watu wanafanyeje biashara. Nenda kwenye semina, ongea na walioko makazini, waambie watu nini unacho ili wakupe nafasi. Jieleze, funguka.
Ni kama vile mimi nakumbuka mimi mfano wangu. Mimi niliongea na watu ndio maana niko hapa. Kwamba bwana mimi na jambo.
Mimi na kitu.
Mimi na kitu. Nimekuja hapa mimi na kitu. Afu sasa kipindi hiko mwanangu nakuja hapa nikajiaminisha kabisa ni kwamba brother mimi ukinipa jiwe nipige, mimi napiga.
Hata habari mimi nasoma. Kweli, Hai hapa.
Kweli. Nenda. Kwanza unajua nini? Kwamba kama kidogo wakashtuka hivi bwana, usiende kwanza. Hebu ingia huko kwanza tukihifadhi hiki. Ile kuhifadhi ya kwanza ya pili kukipeleka ile kwa tunarekodi ile ya kwanza ya pili.
Kikaenda kikakubali.
Ya tatu, weka hapo hapo moja kwa moja. Mwingine.
Mwingine kawaida ya darajani. Bada usitegemee sana msaada kwa ndugu jamaa na marafiki. Wakati hauna ajira na wala hauna mtaji, basi epuka sana kutegemea msaada kwa ndugu jamaa au marafiki. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu msaada sio haki yako. Toka ukatafute maisha. Yaani msaada mtu anakupa lakini sio haki yako. Yaani sio kalaumu kwamba nimeenda kwa Shabani kwa 10,000 20,000 hajanipa.
Usilazimishe msaada.
Sio haki yako.
Ana ihali.
Sio haki yako, ana hiari ya kukupa au kutokukupa.
Ana ihali ya kukupa au asikupe.
So pambania hatima yako. Hii itakupa nguvu na kukutolea uvivu ya wewe kupambana. Lakini jambo jingine, anza biashara kwa ulicho nacho. Asante wewe unanitazama hapa. Anza biashara kwa ulicho nacho.
Kwa ulicho nacho.
Yaani usisubiri kiwe kikubwa. Hivi unafahamu ile baiskeli alonunua nani, alonunua anakuja na ofisini mara moja moja bwana.
Yeah.
Hapo ofisini kuna baiskeli na kaa pale inapoka gari V8 pale. Sawa? Ndio nisikilize.
Ya nani?
Hapa ofisini kuna baisikeli huwa inapakiwa pale inapokaa gari V8 pale. Na ina funguo za kufungulia pale. Na ina funguo za kufungulia pale.
Ndio.
Kwa sasa ninachotaka kukuambia ni kwamba anza biashara kwa ulicho nacho. Inawezekana kama una simu iuze, si ndio cha kwako? Anza biashara. Kama una kiatu ulinunua 60,000 kiuze, si cha kwako? Anza biashara.
Ndio.
Kama ulinunua kitu cha thamani alafu unataka kuanza kitu, kiuze kwa sababu ndicho cha kwako. Anza na ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Jambo jingine ambalo nimekusudia kukujuza hapa, hauna mtaji na hauna ajira, upo katikati, tutakutana vijiweni tu. Basi kuwa na nidhamu ya fedha. Kuwa na nidhamu ya fedha. Kwa sababu heshimu kila pesa unayoipata kwa sasa. Kuhusu bata utakula baadaye. Kwa sasa zingatia sana kuzalisha hiyo pesa ili baadaye uishi maisha unayotaka. Kumbuka kidogo unachokidharau ndicho mwanzo kikubwa. Yaani kile kidogo ambacho unakichukulia poa leo hii, basi ndicho kitakuwa sehemu ya kutengeneza mazingira ya kuja kuwa kikubwa cha baadaye. Jifunze vitu vipya kila siku. Hii napenda kusema usikae tu kinyonge, jifunze.
Kila siku.
Kutana na watu kama kwa mfano kama mwangalie comedian mchekeshaji nani yule anaitwa bwana
Wako wengi.
Nani yule anatoka Mbeya yule nani?
Eliudi.
Eliudi. Akamwambia sasa wewe ni mwanamuziki, afu washikaji zako ni maafisa misitu. Wewe unataka kupande?
Ili wote.
Ili wote. Yaani jifunze vitu vipya kwa watu ambao unawishi, unatamani kuwa mtangazaji, unapenda Zaituni anavyotangaza nini marashi ya mwambao pale. Kutana naye. Omba appointment, mkae mzungumze, jifunze.
Unakuja hapa UFR.
Unakuja, Hapana.
Hapo bahati nzuri hapa hamna kiingilio.
Unakuja hii yetu sote.
Familia.
Ukibieda.
Redio yetu.
Tusichukuliane poa.
Tusichukuliane.
Ukipata pesa Swaibu usitumie yote. Natamatisha leo kwa kukwambia hivyo kwa sababu hauna mtaji wala hauna ajira. Kwa hiyo ukipata pesa usitumie Yote.
yote.
Ukipata pesa usitumie Tamati ya Chemchemi ya Maarifa kwa siku ya leo.
yote.
Darajani.